Lakini sisi kama Watanzania wa kawaida tunapaswa kujua kwamba ushairi ni utungo wa kisanaa ambao una vina, ulioandikwa kwa ufundi wenye uteuzi wa maneno. Na hasa tuna ushairi, kazi yake kubwa ni nini? Tunaposema ushairi katika jamii una maana gani? Jambo kubwa kama ilivyo tungo zingine za kisanaa au za kifasihi ni kuelimisha jamii na kuburudisha. Hizo ndio dhima kuu kabisa, kuelimisha na kuburudisha. Lakini sisi kama Watanzania wa kawaida tunapaswa kujua kwamba ushairi ni utungo wa kisanaa ambao una vina, ulioandikwa kwa ufundi wenye uteuzi wa maneno. Na hasa tuna ushairi, kazi yake kubwa ni nini? Tunaposema ushairi katika jamii una maana gani? Jambo kubwa kama ilivyo tungo zingine za kisanaa au za kifasihi ni kuelimisha jamii na kuburudisha. Hizo ndio dhima kuu kabisa, kuelimisha na kuburudisha. Kwa hivyo ushairi unaelimisha jamii kwa namna gani? Kwa kuzungumzia jambo kwa wakati huo au jambo kwa wakati uliopita. Jambo lolote linapotokea unapotaka kulielezea kwa namna ya usanii wa ushairi linakuwa na tija zaidi kuliko kama ungelielezea katika maneno ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ushairi kuna uteuzi wa maneno ambayo mtu akiyasikia kwanza anavutika kutaka kujua maana yake, lakini wakati huo huo anajifunza. Sasa ukisema ushairi watu wanajua ni ule wenye vina vya kukubalika na mizani. Miaka ya 70 kuliibuka ushairi ambao hauna vina, lakini kuna uteuzi wa maneno na wenyewe ukaitwa ushairi. Lakini pia kukaibuka ushairi wa tofauti kidogo ambao baadaye ulikuja ukawa na jina la ngonjera. Kwa hivyo tunapozungumzia ngonjera watu wajue pia uko katika kundi la ushairi. Mbali na ngonjera kuna ushairi mwingine wa tenzi. Tenzi zenyewe haziko kama mashairi yale ambayo tunajua, lakini na wenyewe ni ushairi, zile tenzi ambazo hazipangiliwi sana kama ushairi ule wa zamani.
Kinachotokea kwa sasa tuseme ni utandawazi. Utandawazi umeathiri sana sehemu kubwa ya uwasilishwaji wa mashairi. Enzi za kina Shaaban Robert na wengine wote tunawafahamu, walikuwa wakiwasilisha ushairi kwa njia ya maandishi kwa kiasi kikubwa sana, ambapo watu walipewa vitabu, wengine walikutana majukwaani wakaimbiwa mashairi. Lakini kwa sasa tunaona baada ya kuibuka kwa utandawazi, kwa kiasi kikubwa hata watoto wadogo utakuta wanatumia simu muda mwingi sana, wana maudhui yao wanawasilishwa kwa njia ya mtandao. Sasa ukijikita, ukilala kwenda kuwasilisha kwenye vitabu, utakuta wale watu hawasomi. Kwa hivyo sasa washairi wanapaswa kubadilika kwa sasa, wajikite na wao katika kuwasilisha maudhui ya ushairi kwa njia ya mtandao. Tutawapata watu wengi sana. Nipe mfano, mimi ninaandika sana mashairi. Mashairi yangu, kwanza uandishi wa ushairi au uandishi wa mashairi ni hisi. Ni mtu anahisi nini wakati gani. Ukiwa na hisi za furaha utaandika mashairi. Ukiwa na hisi za uchungu au za huzuni utaandika mashairi. Chochote kinachokujia utaandika mashairi. Naweza nikalala leo, nikaamka, nimeota vizuri, nafurahi, nikaandika kitu kizuri. Lakini leo wewe unaweza ukaja ukanikwaza, ukaniudhi, nikakuandikia shairi kutokana na yale ulio nikwaza na kuniudhi.